Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepiga marufuku vyombo vyote vya habari nchini kuripoti ushahidi wowote utakaotolewa na mashahidi mahakamani katika shauri la madai ya kulipwa shilingi 1 na kuombwa radhi kwa kuitwa fisadi papa la mfanyabiashara Yusufu Manji dhidi ya mwenyekiti wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi. Kutoka mahakamani, mwanahabari wetu Salumu Kambala anaripoti.
Kabla ya kupangwa tarehe ya kuendelea kusikilizwa shauri hilo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Ilvin Mgeta ameeleza mahakamani hapo kuwa hatua hiyo imefikiwa kutokana na kuwepo na taarifa mbili zinazokinzana kati ya mahakama na zinazoripotiwa katika vyombo vya habari, hatua ambayo inaleta athari katika uhuru wa hakimu na mahakama. Hata hivyo, mahakama hiyo imekubali kuwapa nakala ya uamuzi kwa mawakili wa Bwana Mengi uliotolewa na hakimu aliyejiuzuru kuendelea kusikiliza shauri hilo Alois Katemana, uliokataa vielelezo na nyaraka za kuthibitisha ufisadi papa wa Manji, ambazo kati yake zimo zinazoonyesha baadhi ya makampuni anayoyaongoza Yusuf Manji ya Quality Group na Quality Finance Corporations iliyohusishwa na kashfa ya Kagoda Agricultural Limited ambayo ilihusika kuchota fedha za akaunti ya madeni ya nje EPA zaidi ya dola za Kimarekani milioni 20. Shauri hilo limeahirishwa hadi Juni 3 mwaka huu, ambayo hakimu Mgeta amesema siku hiyo ndio atajulikana hakimu aliyepangiwa kuendelea kusikiliza shauri hilo. Katika shauri hilo Yusuf Manji anadai fidia shilingi 1 na kuombwa radhi mara 7 kupitia runinga baada ya mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Reginald Mengi Alhamisi tarehe 23 mwezi Aprili 2009 katika habari ya saa 2 usiku ya televisheni ya ITV ambayo anaimiliki kumtangaza kuwa yeye ni fisadi papa kati ya mafisadi watano waliowatangaza kupitia taarifa hiyo ya habari. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.